E bana, wakati unasubiria mwaka mpya kwa maana 2024, huku waja tunayo ya 2023, kabla hujafunga mwaka wa 2023 kukaribisha mwaka 2024, kuna yale ambayo yanajili, basi sisi hatutosita kukusogezea wewe kiganjani mwako. Mwanadada Mange Kimambi leo bana ameamka na kutushtua na posti moja matata kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kaposti haya ambayo amea screenshot kutoka chatting za WhatsApp na kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anaandika haya yafuatayo. Mwamba ni kama ameanza kumcheki Mange na kusema hello, nina video za mtoto wa Manara. Aka screenshot ka picha kidogo ka mtoto wa Manara, sehemu za kifua chake kikiwa wazi, ila hapa kidogo ni kama kimefunikwa. Hii ni sample, kuna zingine pia. Anamwambia hivyo mwanadada Mange. Haya, Mange na yeye akaona isiwe tabu, acha nikujibu, akasema haya, tunakupa 500,000 tu, lakini maana hazipostiwi. Unaona, tuma zote na usisambaze ukishanipa. Mwanadada Mange anamaliza hivyo kwa kumwambia bana, tuma zote na ukishatuma usizisambaze. Unaona, jamaa anakuja kujibu hapa, anasema utaniongezea 100,000 dada yangu. Sasa mwanadada Mange Kimambi kwenye caption anaandika haya yafuatayo: naomba mumshtue Haji Manara apumzike kidogo na mambo ya twiga, akae chini na binti yake wa Uturuki. Sijui nini kinaendelea na hawa watoto jamani. Wote tumepitia AGE na tulikuwa na simu za mkononi, ila hatukuwahi kupata nguvu za kujirekodi video chafu. Hawa watoto wanawaza nini jamani? Da! Halafu sasa nitachoka kulipa haya mambo na yataachiwa kwenye group huko. Siwezi kuendelea kulipa kazi ambazo haziingizi kitu. Anamtaga Haji Manara, uliniambia DM nina roho mbaya, roho chafu. Ulinichamba kisawasawa DM, ningekuwa na roho mbaya na wewe na nina chuki leo ilikuwa ni sehemu ya kukunyoosha kama lula. Hopeful leo utaelewa sina any personal beef na wewe, ni kazi yangu ndio ilivyo, na wewe ni mtu wa matukio sana, ndo maana unapostiwa sana. It is not personal, it is just business. Sasa achana na mambo ya matwiga ambao washashindikana. Kaa chini na mtoto. Nguvu unayopeleka kwa twiga peleka kwa binti yako. Hii ni mara ya pili zinatumwa video chafu za binti yako. Kuna shida sehemu. Binti anahitaji mwongozo, sio kila mtu ana mipaka ya watoto. Kama mimi unaniona nina roho chafu. Anyway, huyu binti kuna kipindi alikuwa shoga yake Paula. Kwa hiyo sijashangaa sana alipotoa hizi tabia. Mange anamaliza kwamba kwa kusema huyu mtoto Haji Sunday Manara alikuwa ni rafiki wa Paula Kajala, ambaye yeye ashangai kuona bintie Manara akifanya mambo haya, kwa sababu anaakisi kile ambacho hawa wengine ukifanya, kwa sababu Waswahili wanakuambia tuonyeshe rafiki zako tujue tabia zako. Unafikiri Haji Sunday Manara amelipokea vipi hili? Yupo mapumzikoni na twiga yake Zailisa. Kila baada ya muda huwa unaziona posti za Haji huku, Haji kule, Haji hivi, Haji vile. Sasa mwanadada Mange Kimambi anamwambia bana, achana na hao twiga walioshindikana, mkana mwanao alafu mfunde bana. Hii dunia sasa hivi ina mambo ya ajabu kweli kweli, watoto wa kizazi hiki wamechafuka kweli kweli. Wanatumia matumizi mabaya ya simu zao za mikononi. Mange anasema yeye amekuwa katika age na amemiliki simu, lakini hajawahi kufanya vitu vya ajabu kama ambavyo watoto wa siku hizi wanavifanya. Comment yako hapo ni nini kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi amekiandika kuhusiana na mtoto wa Haji Sunday Manara, lakini akimwambia Haji afanye majukumu yake kama mzazi kwa mwanaye? Hii ni Wispoti TV, langu jina wananiita Jafet Mpango Nyuma.